M23. Wewe toka pale, uko nakatala imbécile.
Katala nini wewe mbwa wewe?
M23. Tutabamaliza. Kobeta ete. Hey, bobeta ete. Washa moto, washa moto. Be, bye. Utakanyambia sio nakuya. Eh. Beba ule M23 banambeba, banamubebe. Mwende na tupeleke imbécile siko tunabawia huko.
Leo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 tunaokaribisha tena ndani ya Media Goma TV kwa muda wetu kama kawaida tu, kama unatusikiliza kupitia Media Goma TV, subscribe, like, comment ili habari zetu mara moja ziende kufikia tayari kataje na comment eka mara moja kupitia habari zetu za kila mara. Na kwa sasa leo tuna mengi ya kutangazia katika muda huyu wa habari leo kwa tarehe hizi, katika habari zetu ni mengi zaidi, na kwa sasa mimi mwenyewe ninavyokuletea habari zangu elewa tayari habari haya ni mambo jambo kwa kweli moto kwa moto, mapambano yanayoonekana katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na katika eneo zingine tofauti. Na katika habari zetu kwa mara kwa sasa hivi naendelea kupasha habari haya na kukuambia kwa sasa wewe unatusikiliza kutokea upande gani, na kama unavyonisikiliza kupitia Media Goma TV, unavyonisikiliza kupitia Media Bukavu TV, subscribe, like, comment ili habari zetu mara moja zikufikie. Na leo tuna mengi ya kuwatangazia kwa sasa katika habari haya inayoonekana katika uwanja wenye mapigano. Mashabiki zangu kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo upande wa Sud Kivu na upande wa Nord Kivu na upande mengine tofauti, tunawakaribisha tena ndani ya habari zetu kama kawaida tu. Na katika muda huyu wa habari leo, mashabiki zangu wengine kutokea ndani ya Lubumbashi, ndani Kinshasa na simu zingine kadhalika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mara moja hata tukaribishe mashabiki wengine kutokea mara moja katika ulayani huko nchini Amerika, Kanada na Australia na manchi mengine tofauti. Nyinyi wote mnaotusikiliza Norvege na Ufaransa na Belgique, tunawakaribisha tena Australia na katika sehemu wengine tunawakaribisha tena kwa muda huyu wa habari wetu wa leo. Na kwa sasa kama unavyotusikiliza kwa habari za asubuhi, habari za mchana na habari za jioni, utaendelea kujua mengi mengine ifuatazo. Na hata habari zetu mara moja tunafungua katika uwanja wenye mapigano katika eneo za uko Nord Kivu katika seta lenye mapigano na kuja kuwapeleka mara moja katika ulayani Walikale. Katika mapigano haya anayoonekana katika eneo ya Kasake, tena mashambulizi yamenuka tangu mapigano yalikuwa tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka wa 2026, na kwa sasa leo tarehe 13 tena mashambulizi haya yameonekana katika eneo ya Kasake na katika ulayani ya Shake ndani ya eneo ya kijiji cha Rukenge. Mashambulizi tena imeonekana katika eneo haya. Wanajeshi wa M23 walitokea katika eneo inaitwa Ihula, mara moja wakashambulia tena wanajeshi wa FARDC na jeshi la wazalendo katika eneo ya Shake. Na katika mashambulizi haya kwa sasa M23 hawajafaulu kuchukua eneo ya Kasake. Kasake ikali kwenye mikono la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini mashambulizi haya yalikuwa katika muda wa asubuhi mpaka muda wa habari mpaka muda wa huyu mashambulizi yameendelea kuwaka zaidi. Na katika habari mengine nakuja kuwaletea habari zingine kutokea ndani ya seta ya ndani ya territoire ama tuseme au plateau ya Fizi kuelekea Itombwe kwa sasa na kuelekea Mwenga. Mashambulizi mengine ameinuka katika kijiji cha Kasinga katika jeshi la wajeshi wasiojulikana, ni watu wasiojulikana wameshambulia raia population katika eneo ya Kasinga mara moja kwa kushambulia, lakini jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo walikuwa katika eneo ya Itombwe na kuelekea katika ulayani Mwenga, na wengine walikuwa katika upande wa Kipupu. Kumbuka Kipupu iko kwenye mikono ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mara moja, kumbuka Kipupu ilikuwa imemilikiwa na waasi wa M23, lakini kwa sasa imemilikiwa na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wavamizi hao walikuwa wanaonekana katika eneo ya Kaseke. Mara moja wanajeshi wa FARDC na wazalendo kutokea upande wa Itombwe mara moja walifuatana nao, lakini bado walikosa njia wamepitia. Niliwaambia kwa sasa wahasi wavamizi wameendelea kuonekana wengi zaidi katika sekta tofauti. Na kuja kukuletea katika habari mengine kwa sasa mambo yanayopitikana katika uwanja menye mapigano. Kumbuka katika M23 walikuwa wamemiliki katika eneo ya Kipupu tarehe 11 na walikuwa kisha miliki katika eneo ya Bilalo mbili na Rugezi, lakini katika mashambulizi ameinuka tena leo katika ulayani Rugezi kuelekea eneo inaitwa Kaza Roho, na kwa sasa tena mashambulizi yamewaka tena katika sekta hili mpaka Kwa muda huyu tunavyozungumza katika habari zizi, mashambulizi yameendelea kuonekana mpaka hatujajua ni wanani wanaomiliki katika seta ya eneo ya Rugezi na kwa sasa eneo ya Kazaro. Kumbuka eneo ya Bilalo mbili iko katika mikono la jeshi la waasi M23 pamoja na eneo ya Mikenge, na kwa sasa serikali imechukua eneo tena ya Kipupu jinsi inavyowatangazia mara kwa mara. Na kuletea habari mengine kutoka upande ulayani, uko upande wa Masisi, Masisi tena kutoka eneo ya Osba Nyungu na kutoka katika eneo ya Kinigi na kutoka upande inayoitwa Chanju na upande mengine kutokea vijiji vinavyoitwa Kalembe. Tena kumeonekana mtuto wa risasi unaendelea kuzuka kati la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na jeshi la waasi wa M23 kwa sasa unaendelea kukabiliana katika vijiji hivyo. Na kama unavyonisikiliza mara moja katika habari zetu, mara moja utaendelea kujua mengi inavyoendekana katika eneo zenye uwanja wenye mapigano kwa sasa. Na kuja kukuletea habari zingine zinavyotokea katika ndani ya seta ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mapigano yameendelea kuonekana katika vijiji vingine tofauti kutokea upande wa Kichanga. Mara moja kumeonekana katika watu watano wanaouawa waliuawa na wavamizi wasiojulikana, na watu waliouawa walikuwa kina dada wawili pamoja na vijana watatu, na kwa sasa walikuwa wakifanya mambo ya kibiashara na walikamatwa katika porini hapa porini na kuwapeleka katika kijiji kinayoitwa Kasingisingi. Mara moja wakawakata na kuwaua. Kwa sasa mpaka sasa hatujajua wanani wanaowaua mpaka taarifa hili kwa sasa upelelezi unaendelea kufanyika katika huyu, tutakuja kutangazia. Ilikuwa mauaji, ilikuwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Na kuja kukuletea habari mengine kutokea ndani ya nchini Ulayani huko Ukraine na kuelekea mara moja ndani ya Russia. Mara moja mashambulizi haya inaendelea kuonekana katika seta. Umbuke Ukraine kwa sasa inaendelea kukabiliana na watu kutokea Russia, na huko kumbuka nchini Rusi pamoja na Irani na Ukraine mashambulizi yameendelea kuonekana. Hata nchini Amerika iliingilia katika mavita hili na kwa sasa imeleta changamoto. Kwa sasa rais wa Amerika kwa sasa katika nchini huko Irani wametoa karatasi kubwa imewekwa kwenye ukuta na kusema inabidi walipishe kisasi kwa sababu Amerika iliua kiongozi wao mkubwa zaidi, kamanda mkubwa zaidi katika nchini Irani kupitia mtuto wa risasi. Huyu ilikuwa mwezi wa 3 mwaka wa 2026, na wanasema inabidi walipishe kisasi moja kwa moja, na hili inabidi nao waue kiongozi huyu rais wa nchini Amerika, lakini itakuwa ni vigumu, hii itakuwa ni kibarua kubwa zaidi. Na habari zingine mara moja kutokea katika nchini Rusi, mara moja nchini Rusia, mara moja rais wa Rusi mara moja ana mpango kufanya kazi pamoja na nchini Burundi. Mara moja kabla afanye kazi na nchini Burundi, amelazimisha Burundi kuondoa wanajeshi wao katika nchini ya Kongo kwa sababu hawawezi kufanya na kazi na nchini Burundi, na tayari wanajeshi wake wangali katika nchini Kongo. Lakini haja itakuwa ni ukweli ama itakuwa ni vipi? Najua rais wa Burundi sijua atakubali hizo kauli ama vipi, na kujiondoa katika mpango wa Kongo itakuwa ni vigumu. Kumbuka ana mkataba na Kongo kwa kurejesha amani ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari mengine, kumbuka nchini Rusi iko na mpango wa kufanya kazi kibiashara na nchini Rwanda. Ndio maana inaweza kuwa tayari wamewalazimisha kuambia rais mbele wakabiliane wafanye na nchini Rwanda. Inabidi Rusi iambie nchini Burundi inabidi wachane sasa, ili mara moja wakiondoa wanajeshi wao wanakubaliana. Sasa hii ni mtego tayari itakuwa imetegwa nchini Burundi na nchini Kongo kuondoka ama vipi? Na habari mengine nakuja kuletea habari zetu mara moja kutokea ndani, tukirudi Shabunda nchini Kongo tena. Shabunda kumewaka moto zaidi. Shabunda kwa sasa raia population kwa sasa wanaomba kwa kweli usalama kuhusu jeshi la wazalendo, wameendelea kusumbua raia population katika ulani sehemu ya Ulindi na kuelekea upande wa Bionga Matongo na katika seta ya Nyambembe kuelekea katika eneo ya Cholwa na kuelekea eneo ya Nyambenga na kuelekea katika seta ya Kasese. Mashambulizi yameendelea kuonekana katika ulayani Shabunda, na hawa ni wanajeshi wa kizalendo kwa sasa wanaendelea kuvamia raia population katika maeneo tofauti.
Tukiwarejesha katika ulayani Fizi, ndani ya eneo ya Fizi na muji wa Baraka, raia population ama wakaaji wanaoishi katika mji huyu wanaendelea kuwa na hali ya usalama ndogo, kwa sababu kupitia wanajeshi wote wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutokea ulayani Fizi wote wako katika miji huyu ndani ya seta hili. Kumbuka wengi wanapitia changamoto, wanawaambia kwa sasa muda wa kuingia katika kwa manyumba, wanaingia kwa manyumba mapema zaidi. Yeyote atakayopatikana katika mji huyu anachukuliwa hatua na serikali. Hili ni jambo limeleka raia population kuwa wasiwasi zaidi, na katika upande wa Baraka na ndani ya seta ya Fizi na katika ndani ya mji wa Uvira kwa sasa kunaendelea kuonekana hewa mbaya zaidi, kwa sababu kuna mwanajeshi mmoja aliyoua watu watatu katika seta lingine kijiji kinayoitwa Kasingo. Mara moja mwanajeshi huyu alipotea, mpaka kwa sasa hajaonekana ameelekea katika seta gani. Na kwa sasa hii ni jambo lenye mshtuko, kwa sababu huyu ana hasira nyingi, hata akipata watu wengine anaweza kuwadondoa na risasi, kwa sababu naye anajua maisha yake iko hatarini kwa muda huyu. Na kwa sasa serikali imehimiza raia population kuwa makini kwa sasa, kujilinda, kutembea muda usiku na kurudi kwa nyumba mapema, kwa sababu serikali ianze kufanya mambo ya patrol ndani ya kufanya ulinzi katika maeneo zote zinazozingatiwa na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kama unavyosikiza mara moja kupitia media Bukavu TV na kupitia media Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment ili utaendelea kujua habari zetu zinazoonekana katika uwanja wenye mapigano. Kwa majina ni reporter Nelson katika muda wetu wa habari huyu tayari, kama unavyonisikiliza kwa habari hizi, tukuje kupatana kwa habari zetu mengine na kutakia heri njema. Na kama tayari unavyokuwa pamoja na mimi na hujawahi kujiabone ndani ya media Bukavu TV na hujawahi kujiabone ndani ya media Goma TV, subscribe haraka haraka, kwa sababu hizi ni chaneli mbili zinaofanya kazi bora zaidi. Na katika muda huyu Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye.